DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Iddi Ssessanga na kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Marekani kuijumuisha Kenya katika orodha ya washirika muhimu wa kimkakati. Iran yamzika rais wake siku kadhaa baada ya kuuawa katika ajali ya helikopta. Na Taiwan yakosoa uchokozi wa China kufuatia luteka za kijeshi. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema jana kuwa ataifanya Kenya kuwa mshirika mkuu asiye mwanachama wa jumuiya ya NATO wakati alipomkaribisha Rais William Ruto kwa ziara ya kitaifa iliyolenga kukabiliana na ushawishi wa Urusi na China barani Afrika. Biden alisema hatua hiyo inatimiza miaka ya ushirikiano dhidi ya makundi ya dola la Kiislamu na Al-Shababu nchini Somalia. Hatua hiyo itaifanya Kenya kuungana na mataifa mengine 18 yenye hadhi hiyo yakiwemo Israeli, Brazil na Ukraine, na hivyo kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kidiplomasia, ingawa hakutakuwa na makubaliano rasmi ya usalama. Biden pia aliishukuru Kenya kwa kukubali kuongoza kikosi cha polisi wa kimataifa nchini Haiti, ambako miezi kadhaa ya magenge ya uhalifu imeliacha taifa hilo dogo la Karibia katika mzozo wa kisiasa na kibinadamu. Tehran. Iran imemzika Rais Ibrahim Raisi kwenye eneo takatifu zaidi la Kishia nchini humo jana Alhamisi, siku kadhaa tangu alipouawa katika ajali ya helikopta na kuongezea masaibu ya taifa hilo linalokabiliwa tayari na vikwazo vya kimataifa, machafuko ya ndani na mizozo ya nje. Rais ambaye aliuawa sambamba na waziri wa mambo ya nje na maafisa wengine sita amezikwa katika makaburi ya Imam Reza mjini Mashhad, ambako imamu wa nane wa Mashia amezikwa na ambako mamilioni ya mahujaji hutembelea kila mwaka. Rais alikuwa anatarajiwa na wengi kumrithi Ayatollah Ali Khamenei kama kiongozi wa juu wa Iran. Uchaguzi wa kupata mrithi wake umepangwa kufanyika Juni 28. Beijing na Taipei. Siku tatu baada ya kuapishwa kwa rais mpya wa Taiwan, China imeanza luteka za kijeshi zinazoonekana kuonyesha hali halisi ya mzingiro wa kisiwa hicho. Wizara ya ulinzi ya Taiwan imesema pia kuwa iligundua meli za kijeshi za China zisizopungua 15, meli 16 za kikosi cha ulinzi wa pwani na zaidi ya ndege 40 za kivita karibu na kisiwa hicho. Zaidi ya ndege 35 za jeshi la China zilionekana pia zikivuka mstari unaogawa ujia wa bahari wa Taiwan. Meja Jenerali Wu Isheng aliuambia mkutano wa habari jana jioni kwamba hatua za China zimekiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu kitisho au matumizi ya nguvu dhidi ya mamlaka ya mipaka au uhuru wa kisiasa wa taifa jingine. Luteka hizo zinatarajiwa kumalizika leo Ijumaa na huenda zikawa ndiyo kubwa zaidi katika kipindi cha karibu mwaka mmoja. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Stresa, Italia. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amewahimiza mawaziri wenzake kutoka mataifa ya kundi la G7 wanaokutana nchini Italia kuzingatia njia bora zaidi za kutumia mali za Urusi zilizozuiwa kuisaidia Ukraine. Mawaziri na magavana wa benki kuu kutoka mataifa ya G7 wanakutana mjini Stresa, Italia kuandaa mkutano wa kilele wa viongozi wakuu wa mataifa na serikali mjini Puglia mwezi ujao. Yellen amesema kundi hilo litajadili kile Washington inakizingatia kuwa uwezo kupita kiasi wa teknolojia za kijani kutoka China kama vile magari ya umeme, betri na panel za umeme wa jua. Juu kwenye ajenda ya mkutano huo ni mpango wa ufadhili wa Ukraine kwa kutumia riba iliyotokana na kiasi cha euro bilioni 300 za mali za benki kuu ya Urusi zilizozuiwa na mataifa ya G7 na Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatazamiwa kuhudhuria mkutano wakuu wa G7 pia, kulingana na ripoti za gazeti la Bloomberg. Berlin. Polisi nchini Ujerumani imewaondoa karibu waandamanaji 150 wanaounga mkono wa Palestina kutoka chuo kikuu cha mjini Berlin jana Na kukomesha moja ya wimbi la maandamano ya wanafunzi barani Ulaya wanaopinga vita vya Israeli Gaza. Wanaharakati walivikalia vyumba kadhaa vya taasisi ya sayansi ya jamii ya chuo kikuu cha Humboldt mjini Berlin siku ya Jumatano. Muungano wa wanafunzi wa Berlin, ambalo ndiyo kundi lililoandaa maandamano hayo, umekitolea wito chuo hicho katika taarifa kubeba jukumu kubwa katika kukomesha mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina na mateso yao ya miongo kadhaa. Maandamano ya wanafunzi kuhusu vita vya Gaza yaliyoanzia nchini Marekani yamesambaa katika kampasi za vyuo vikuu katika mataifa mengi ya Ulaya. Nchini Ujerumani, maandamano yamefanyika wiki hii kwenye vyuo vikuu katika miji ikiwemo Munich na Leipzig. New York. Umoja wa Mataifa umeidhinisha azimio jana linaloanzisha siku ya kila mwaka ya kumbukumbu ya mauaji ya halaiki ya mwaka 1995 ya zaidi ya Waislamu 8,000 wa Bosnia yaliyofanywa na Waserbia wa Bosnia. Hatua hii imepingwa vikali na Waserbia wanaohofia kuwa itawafanya wote kuwa waungaji mkono wa mauaji ya halaiki. Kura hiyo katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye jumla ya wanachama 193 imepita kwa kuungwa mkono na mataifa 84 dhidi ya 19 yaliyopinga, huko mengine 68 yakijizuia kupiga kura. Azimio hilo linahitaja Julai 11 kama siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya mauaji ya halaiki ya Srebrenica itakayoadhimishwa kila mwaka kuanzia miezi 2 ijayo. Azimio hilo lilifadhiliwa na Ujerumani na Rwanda na halikuwataja moja kwa moja Waserbia kama wahusika wa mauaji hayo, lakini lilipingwa vikali na rais wa Bosnia ya Serbia Milorad Dodik na rais wa Serbia Aleksandar Vučić aliyejizungushia bendera ya Serbia akiwa ameketi barazani wakati wa kura hiyo. Na watu wanne wameuawa na wengine 21 wamejeruhiwa baada ya kuangukiwa na paa la mgahawa katika kisiwa maarufu cha utalii cha Mayoka jana Alhamis nchini Uhispania. Idara ya huduma za dharura imesema kupitia ukurasa wa X kwamba saba kati ya majeruhi wako katika hali mbaya na wengine tisa wana majeraha makubwa wakitibiwa katika hospitali tofauti. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka